Mpaka hapo uiangalie na uiulize nafsi yako, je, mimi Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na ile hali ambayo mimi naendesha maisha yangu? Uiulize nafsi yako. Lau, na hii mara nyingi napenda kuambieni, lau malakul mauti ikija na jeshi lake hapa ndani ya msikiti huu, ndani ya kongamano hii, wafunge milango yote hii, wafunge jiko kule, wafunge kila mahali, malakul maut aje hapa aseme, mzungumzaji kaa kando wewe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, nyote nyinyi ni mayit, hakuna atakayetoka hapa. Oh, kwenye gari yangu kuna amana za watu sijarudisha, oh sijaswali, oh sijafanya, oh nimedhulumu. Hakuna hilo. Tuko tayari? Tuko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Nani asiyejua kwamba atakufa? Hata asiyekuwa Muislamu anajua atakufa. Lakini sisi Waislamu tumeshaambiwa baada ya mauti kuna nini? Kuna maisha baada hapa. Na ndio leo inshallah kwa muda mfupi nataka kurushia risala mimi pamoja na wote wale ambao nitakaoitaja katika risala hii. Wa kwanza kabisa namwambia na kuwaambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi nyinyi mnayemshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Shirk, ushirikina, dhambi ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatosamehe ikiwa utakufa kama hujatubia. Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Jamani, hamuogopi hizi? Hizi nyoyo hazitingiki. Wewe Mwenyezi Mungu amekulisha, amekuvisha, amekupa kila kitu, amekupa akili, umeacha kumpatia utukufu wake na haki yake, unakwenda kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ushirikina huu, nikisema hivyo na wazungumzia Waislamu, naam, Muislamu unaswali msikitini, na mnavyojua kama anavyosema Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, anasema kwamba Qur'ani nzima imekusanywa katika suratul Fatiha, na Fatiha maana yake yote iko katika aya mbili, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe unaswali hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na mkono wako una hirizi, shingo yako ina hirizi, kiunoni mwako mna hirizi, mlangoni kwako kuna hirizi, alafu unatarajia usalama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shirk, ndugu zangu katika imani, tawafu kwenye makaburi, kuomba au kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia wengine, kupitia malakul muqarrab au nabii mursal au wali au sijui nani, hii ni jambo linamghadhibisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ole wenu, Allah anawaambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayerudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ile hali ya kwamba wewe umekuja umemshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Risala ya pili kwa wale ambao wanajiona na mabavu, wao hawaambiwi chochote, wao kauli yao utalipeleka wapi, wao wana wasita, wakubwa wa serikali ni wao, wanajuana na kila mtu, rais ni rafiki yake, mfalme sijui nani na kwa sababu ya hilo ukawadhulumu wenzako haki zao, ukachukua mali yao, ukachukua heshima zao, ukachukua kila ambacho wanakimiliki wao, na wanapodai unawaambia utanipeleka wapi wewe? Dhulma. Kwanza umeshamdhulumu Mwenyezi Mungu katika shirki. Ya bunai la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulmu kubwa ambayo watu wanamdhulumu Mwenyezi Mungu kutompa haki yake. Na baada ya hapo tukaingia katika dhulma ya kuwadhulumu wanadamu wenzetu. Ardhi za watu ukachukua, ukachukua title deed, ukaenda kuwauzia watu wanne watano shamba moja, ardhi moja, ukachukua haki zao wala hukujali. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopa siku utakayerudishwa kwa Allah. Wewe ndio ulikuwa mkubwa wetu. Baba alipoondoka na mama akakuachia kutusimamia mirathi yetu, wewe ukatudhulumu, ukachukua mirathi yetu kwa Kwa sababu ya ukubwa wako, kwa sababu ya mali yetu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku hiyo mtakayerudi kwa Allah na mkaulizwa yote ambayo mlikuwa mkiyafanya hapa duniani. Unaweza hapo ukatoroka, unaweza hapo ukafanya unavyofanya, lakini upate siku ya kiyama hakuna wakili wala polisi wala cheo wala gavana wala rais wala mfalme. La dhulma al-yawm, hakuna dhulma leo. Wewe mdhulumu mtu mmoja imetosha kukupeleka katika moto wa jahannam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atadhuruna man al-muflis, mnamjua nani atakayekuwa muflis, atakayefilisika siku hiyo? Allah anasema qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, al-khusran al-mubin. Anasema Mtume, muflis man yati yawm al-qiyamah bis-salah waz-zakah wal-umra wal-hajj وقد شتم هذا وضرب هذا وظلم هذا وسفك دماء هذا. Huyo atakuja siku ya kiyama, huyo muflis na maibada yake mengi tu, sala si na nini na funga na mengineo, lakini kaja kasadhulumu bwana, kachukua haki ya mtu, kamharibia jina lake, kamwaga damu ya huyu. Huyo ni mtu mmoja. Allah umemaliza swala zake, anakuambia hana tatizo bwana, wewe swala yangu haki yangu umenipa. Lakini pale katika Al-Qantara unangojewa na wanadamu uliowadhulumu. Huyo ni mmoja ambaye umechukua haki yake. Atachukua thawabu zako mpaka itimie deni lake ambayo yuko juu ya kichwa chako, na ikiwa bado unadaiwa na huna la kulipa katika thawabu, anapewa madhambi ya yule aliyemdhulumu. Huyo ni mtu mmoja. Wewe ambaye umedhulumu halaiki ya watu, watu 10, watu 20, familia nzima inalia na wewe umechukua haki za watu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayerudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni risala na kwenda bil mukhtasar kwa madhalim, wamuogope Mwenyezi Mungu. Wewe leo una wasta, wasta shadida, lakini siku ya kiyama hakuna wasta. Siku ya kiyama la dhulma al-yawm, hakuna dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye hakim. Rudisha haki za watu kabla ya siku hiyo, rudisha haki za watu kabla hujarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Risala ya tatu kwa wale ambao waliamua kufanya biashara pasina ya kumjali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakaamua kula riba na kuchanganya riba na biashara na kujidanganya kwamba wakila riba watasafisha mali yao kwa kwenda hija au kwa kutoa sadaka. Nani kakwambia haya? Allah ni mzuri, jamil, Allah ni tayyib, la yakbalu illa tayyiba. Leo watu wanakula riba, alafu ndani ya moyo wake anasema ah, nitatubia kisha nitasafisha mali hii. Ameamua kupigana na Mwenyezi Mungu vita. Nani anaweza kupigana Allah subhanahu wa ta'ala? Bal dhambi ya riba ya chini kabisa ni mtu kuzini na mama yake. Angalia hali ya Waislamu, waulize mawakili watakwambia kesi ngapi Waislamu, baadhi ya Waislamu wanazo kotini, wanakimbizana na mabenki kwa sababu ya riba. Mtu anakula riba kisha anaingiza ndani ya nyumba yake riba, mali ya haram, anakuambia watoto wangu hawanisikii, mke wangu hanisikii, hakuna amani ndani ya nyumba, kila kitu ninacho nimewapatia, magari kila moja na gari, chakula, tunasafiri, lakini hakuna utulivu. Nimekwenda haji mara 10 na muomba Mwenyezi Mungu kwenye Kaaba, lakini dua yangu haijakubaliwa. Itakubaliwa vipi ilhali wewe tumbo lako na matumbo ya watoto wako imejaa haramu ya riba? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri anasema, kutuhadithia yule jamaa aliyekuwa katika safari tawil, safari ndefu, ash'ath aghbar, amejaa vumbi kichwa chake, taaban yatilu safar, yuko katika safari ndefu, taaban maskini, yamuddu yadayhi ila samaa, Ananyanyua mikono yake anasema ya Rab, ya Rab, e Mola wangu, e Mola wangu. Wa mat'amu haram wa mashrabu haram wa ghudhiya bil haram fa an la yustajaba lidhalik. Huyo mtu bana, kama anavyosema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, kwamba alikuwa na sifa zote za kukubaliwa dua. Kwanza yuko safarini, pili taabani yeye mwenyewe, na Allah anasema amma yujibu almutarra idha daa. Na ni nani wa kujibiwa dua zaidi ya yule ambaye amedhurika? Kadhurika huyu, yuko safarini, yamuddu yadayhi ila samaa, adabu ya dua nayo, kanyanyua mikono. Kisha akasemaje? Hakusema ya Allah ya Allah, akamtaja Mwenyezi Mungu na sifa ya rububia, ya Rab ya Rab. Allah anamjibu wa mat'amu haram wa mashrabu haram wa ghudhiya bil haram. Huyu chakula chake cha haramu, kinywaji chake cha haramu, mavazi yake haramu, kanawiri kwa haramu. Vipi nitamjibu dua mtu kama huyu? Ndugu zangu katika iman, riba ndio imeua society leo. Riba imeua majumba, imevunja makampuni, imevunja mpaka mataifa zimefilisika kwa sababu ya riba. Ndugu zangu katika imani, na kwenda mbio kwa sababu ya wakati. Risala ya nne kwa wale ambao wamekosa haya wakaamua kumvunjia Mwenyezi Mungu heshima yake na kuipima ghira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamua kumwaga na kumimina shahawa zao katika zile tupu ambazo sio halali yao. Wazinifu, wenye kuzini. Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayerudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na madhambi yenu ya zinaa kabla hamjatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkawavua watoto wa kike nguo zao kwa sababu ya shida zao, kwa sababu ya udhalili wao, mkawatumia katika zinaa. Maana leo mtoto wa kike hawezi kusalimika kupata kazi mpaka ajaribiwe katika tendo la zinaa. Wewe una mali, kazi yako kudhalilisha watoto wa kike. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu zina, wala msikurubie zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, hakika ni uchafu na ni upotovu mbaya sana. Ndugu zangu, nawapatia maneno mawili ya hadithi mbili katika hili. Moja ni hadithi na moja ni athar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekwenda katika Lailatul Isra wal Miraj, au katika riwaya nyingine alikuwa katika usingizi, akaijiwa na malaika wawili, wakamchukua safari ndefu, wakapita wakakutana na matukio mengi tu. Moja katika matukio aliyokuta, aliwapata watu wanaume na wanawake wako uchi, wako ndani ya tanur. Nikisema tanuri, labda niwaeleze oven. Oven zile za kizamani, chimbwa shimo, moto unawekwa, mikate inapikwa au ni mofa au ineo. Hiyo tanuri hiyo ndani ni pana, kwenye mdomo wake ni dhayiq. Wamejaa ndani watu wanaungua, wanakaangwa kama vile kuku inavyozungushwa katika chipsi. Wanazungushwa, wanaungua, wako uchi, wanapiga ukelele. Jibril akamwambia, unawajua hawa ni nani? Mtume akamuuliza Jibril, hawa ni kina nani? Jibril akamwambia, haula zuna, hawa ni wazinifu hawa. Na leo vile zinaa imekuwa ni jambo jepesi, mtu kuzini. Zinaa iko katika mikono yetu tu, simu yetu, unachagua unayetaka, mwanamke mrefu, mfupi, mweusi, mwekundu. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni adhabu katika adhabu zake Mwenyezi Mungu amewajalia wazinifu katika maisha ya barzakh. Ama fil athar, katika athar, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme Muislamu, ama acha wale makufar, laisa dhambu baada shirk. Hao wazinifu wa kike na wa kiume watakapokuwa ndani ya kaburi watapata adhabu nusu ya ummat Muhammad, adhabu yake anapata mzinifu ndani ya kaburi.
Na watakapoingia katika moto wa Jahannam, wa'iyadhu billah, ndani ya Jahannam kuna washirikina, kuna wala riba, kuna majambazi, maghiba na namima, wote wako ndani pale. Na mzinifu vile vile ataingizwa katika moto wa Jahannam. Wale mamujrimini wengine, wazinifu, wala riba na washirikina na wengineo, watakusanyana, watamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuondolee hawa wazinifu, tupu zao zinanuka, zinatuudhi, wapeleke katika Jahannam nyingine. Jamani, ndugu zangu katika imani, starehe ya masekunde, ladha ya madakika, adhabu yake ni nusu ya ummatu Muhammad. Wetasawar adhabu na utasawar faida na ladha ya kitendo hichi, ujijazie mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, ni mengi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza na sisi tunafanya. Jambo lingine au risala nyingine mbili kabla sijamaliza, naona mashekhe wameshafika, ni kwamba wale ambao wazazi wao wako hai wote wawili au mmoja katika wazazi wao, ndugu yangu katika imani, mtoto wangu katika imani, rafiki yangu katika imani, jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado kakufungulia milango katika milango ya Janna. Nenda kawalilie wazazi wako, nenda kawalilie kama umewakosea wazazi wako, nenda kawaombe msamaha, rudi kwa wazazi wako, waheshimu wazazi wako, wapende wazazi wako, waangalie wazazi wako. Lakini la kusikitisha ndugu zangu katika imani, hakuna kiumbe ambaye amedhalilika leo katika society, katika mujtama kama mzazi. Huyo ndo mnyonge wetu, wa iyadhu billah. Wengine huwezi kuwatolea ujeuri, lakini mama yako unaweza ukamtolea ujeuri. Baba yako unaweza ukamjibu unavyotaka wewe, na hususan baba yako anavyozidi kuwa mtu mzima na wewe unavyozidi kuwa wewe ndio mkubwa, unamwangalia mzazi wako, ndio idhilali inazidi zaidi. Maadamu unamlipia baba yako nyumba, unamlisha, unamnunulia madawa, basi una haki ya kumfanya unavyotaka. Umesahau kwamba huyu mzazi ndiye alikuwa akikesha na wewe usiku ulipokuwa mtoto mchanga. Ukilia haujulikani unaumwa wapi wewe. Mama na baba wanakesha usiku, wanapokezana mwanao mpaka ulipokuwa mtu mzima. Leo unawanyoshea kidole, unawasomea mbele za watu, unawafukuza, subhanallah. Ni mengi ya kusema, mengine yatatuliza hapa, lakini nataka niwape mfano mzuri. Ukiwa wewe unaona mzazi wako ni mzigo kwako wewe, umeshindwa kumwangalia mzazi wako, nakupa kisa kifupi sana. Ewe aliyekuwa mzazi wako yuko hai. Sheikh mmoja anahadithia katika mji wa Riyadh ndani ya Saudi Arabia. Yeye ni daktari. Anasema siku hiyo kaingia hospitali kama kawaida, na watu wako kwenye tabur, kwenye fallen line, wanangoja kuingia kumuona daktari. Anasema nikiangalia kwenye ile foleni ya kuingia kwake, akamuona mwanamke mmoja hana akili, anakimbia huku, mara anapiga kelele. Kijana mmoja mdogo anamkimbiza, anamshika, anamweka chini, mara yule mama anamtandika makofi, mara anamtemea mate, mpaka ilipofika zamu ya huyu mwanamke kuingia kwa huyu daktari. Alipoingia kwa daktari, yule daktari akamuuliza yule kijana, huyu mwanamke ni nani na anaumwa nini, ni ugonjwa wake nini? Yule kijana akamwambia, hadha ummi, huyu ni mama yangu, na mama yangu tangu nimezaliwa mimi, tangu ameolewa akashika mimba yangu, mama yangu hana akili. Baba yangu alimuoa kwa madhumuni ya kumtibu, aliposhindwa kumtibu akamwachilia mbali pamoja na mimi nikiwa mtoto mchanga. Huyu mama wazimu kanilea hivyo hivyo mpaka leo nimekuwa ni mtu mzima na muangalia mama yangu. Mbaya zaidi ni kwamba huyu mama ana maradhi yote, ana sukari, ana pressure, ana vimba miguu, ana matatizo yote ambayo leo watu wanaugua. Tatizo kubwa zaidi ni kwamba huyu mama hajui kula dawa Wala hajui wakati wa dawa, wala hajui wakati sukari yake imepanda au presha yake imepanda. Nani anayemwangalia? Ni huyu kijana. Ampime mama yake, mama mtandike makofi, mara atakuvua nguo. Baya zaidi na hatari zaidi ni wakati wanapolala usiku, anaishi na mama yake. Huyu mama ni wazimu, anaweza akafungua mlango wake akatoka na asijulikane au akadhurika. Anafanyaje? Anasema kwamba mama yangu inapofika usiku ninachukua kamba nafunga mguu wangu na mguu wa mama yangu ndio tuweze kulala. Ena antum, mko wapi nyinyi pamoja na mimi kuangalia wazazi wetu kiasi hichi? Leo mama yako anakutuma tu, unaguna na kukunja uso, mwenzako anashinda na mama yake, anamfunga kamba usiku kucha, anamfunga kamba kwa mguu wake ili asije akaondoka akaenda akadhurika. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, wakati umefika mwisho na ni mengi ya kuzungumzia, lakini tupate kujua kwamba haya yote ambayo tunayasikia hapa na ambayo tumeyasikia kwa muda siku mbili leo, nawaambieni, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, haijafika tu wakati nyinyi Waislamu moyo wenu ukatingishika ukalainika kwa kusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wote ambao tumewataja wenye sifa hizi na wengi wenye sifa mbaya zaidi ya hizi, tunawaambia nikifunga kikao, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtakayerudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa, mwisho kabisa, wale ambao wapo katika mitandao, social media, social media hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ni neema kubwa. Leo watu wanarusha matangazo ulimwengu mzima, wanaona mambo ya kheri, na vile vile bilaks mambo ya shari yanasambaa hivyo hivyo. Usije ukawa wewe Mwenyezi Mungu amekupa neema ya simu au ya mitandao ukaitumia katika kumwadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukatuma picha chafu, ukatuma ujumbe wa uongo, ukamharibia mtu sifa yake, ukamtukana mtu, ukatia fitna, ukafanya maovu kupitia social media. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayerudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nimefika mwisho. Naona mashekhe wameshajiandaa kuja kujibu maswali, na inshallah ni mengi ya kuzungumzwa leo, kesho, na baada ya maswali kutakuwa na muhadhara baada al-maghrib ya Sheikh wetu Nurdin Kishki baina al-maghrib na Isha. Lakini kwa sasa hivi nitafunga mazungumzo yangu ili tuachie nafasi ya kujibiwa maswali. Na maswali kwanza yatajibiwa maswali yenu nyinyi ambaye mmehudhuria. Baada ya maswali kujibiwa, nyinyi vile vile mtakuwa na nafasi ya kujibu maswali kutoka kwetu, na maswali yenyewe yanafungamana na zawadi 10. 5 zitakwenda kwa wanaume na 5 vile vile zitakwenda kwa kina mama. Kwa hiyo inshallah naomba mashehe kwa maswali yakijibiwa yajibiwe bil mukhtasar, kwa sababu kuna ombi limekuja hapa, kwa sababu kina mama watatoka mapema, wanatamani vile vile kusikia maswali yao yakijibiwa na vile vile wao waweze kujibu maswali yao. Kwa hiyo inshallah nitakomea hapo na nitafungua uwanja wa maswali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Jamaluddin Osman,
Every haja akija akikuombea na umezikwa pale, dua hiyo wapata upati.
Sheikh Ibrahim Njuguna,
Kisha baadaye akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ametukujia na swala tano, baada ya kwamba zile 50 zikapunguzwa mpaka zikawa 5.
Sheikh Hassan Ahmed,
Hakuna utajiri wa mwanadamu kama kuiweka Qur'ani moyoni.
Sheikh Hamza Mansur,
Ewe Allah, usifanye kwa jambo hili la mtu huyu, atahangaika mpaka soli za viatu zitamwishia, hawezi kufanikiwa.
Sheikh Saad Ahmed,
Ramadhani mbili zimempata mzee maskini, fundi asiibe msumari, mpaka sala tarawehi inampita.
Sheikh Said Bafana,
Nani ambaye hana dhambi hapa? Kila mmoja wetu ana dhambi yake, lakini wewe unaona ya mwenzako, yako huyaoni wewe.
Sheikh Muhammad Abdiweli kutoka Uganda.
Sallallahu alaihi wasallam says, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Iman is 70 something parts.
Bila kumsahau Sheikh Nurdin Kishki kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Hii ndiyo hukmu ya atakaye dhulumu kipande cha ardhi.
Na wengi wengineo watakuwepo. Hii ni fursa dhahabia kulifuatilia kongamano hili moja kwa moja mubashara kutoka katika kaunti 042 Kisumu.